Okay, bwana, karibu tena katika chaneli yetu. Ukisikia msitu mkubwa ambao Odero alikuwa amefugia misukule wasiopungua 3,000 ni huu hapa. Maajabu yatokea baada ya kimya cha muda mrefu na kuonekana misukule wapo katika hili pori. Mtazamaji, tutaenda kutazama moja kwa moja misukule mwanzo mwisho, eneo ambalo Odero ameifugia misukule isiyopungua 1500. Tuliwaambia vifo ambavyo viliwahi tokea huko maporini ambako mkutano huwa unafanyika wa kiinjili ukiwa na Odero, basi hili ndilo baadhi ya pori na mabaki ya miili ya binadamu ambayo yalibakia akiwa na Pastor Ezekiel. Wewe ambao hujasubscribe hutaweza kuona kitu chochote. Tunaenda moja kwa moja mkaone mwanzo mwisho vitu ambavyo Pastor Ezekiel Odero anavifanya. Huu msitu nimekwambia ni msitu ambao una jumla ya wanyamapori wasiopungua 15,000 ambao wote ni dangerous animal, nikimaanisha kwamba wale wanyama hatarishi. Na hapa ni sehemu ambapo msitu ni mkubwa. Tazama juu mpaka chini huwezi kuona mwanzo wala mwisho wa huu msitu, lakini unaambiwa hifadhi hii ndipo maagano makubwa yalifanyika ya Pastor Ezekiel Odero wakiwa na mtu wake ambaye ni King Cobra. Tunaenda mwanzo mwisho ndani ya msitu huu, utaenda kujionea vingi vingi mno, nini ambacho Odero alikifanya na nini ambacho kilimpata. Wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Pori ni kubwa. Pori ni kubwa sana. Ukiambiwa pori ni kubwa, namaanisha eneo hili lina ukubwa wa ekari zisizopungua 86,000, na unaambiwa kwamba katika maeneo ya hapa Kivu, basi huu ndio eneo ambalo Pastor Ezekiel Odero amefugia misukule. Wewe ambaye hujasubscribe, nimeshakwambia hutaweza kuona kitu chochote. Ukisubscribe utaweza kuona mandhari mbalimbali, baadhi ya mifupa ya watu ambao waliachwa na Pastor Ezekiel Odero. Pia utaweza kuona maeneo ambayo yalikuwa yana nyeti na sehemu za Pastor Ezekiel Odero. Namaanisha hivi, eneo hili ni eneo ambalo Odero aliweza kuifanyia ibada kubwa ya Freemason. Kuna mtu ambaye ataenda kututhibitishia leo hii kwamba eneo hili kwa nini lilikaa hivi, basi nitakwambia kwamba hili eneo ndipo watu wengi hulitumia kwa ajili ya kafara, na kafara hizo huwa zinakuwa ni hatarishi, sio kwa mnini tu, bali ni hatarishi kwa watu wote na watu ambao wako katika hili pori. Nilikwambia tutaenda pia kuangalia mambo ambayo ni hatari kwa kizazi cha sasa na kwa Pastor Ezekiel Odero. Kwanza kabisa, wewe ambao hujasubscribe hutaweza kuona kwa nini ambacho kimemkumba Odero na nini ambacho kimempata. Nikimaanisha hutaweza kuona, manake utaweza kujionea pia joka kubwa la Pastor Ezekiel Odero. Joka hili je, lilifikaje fikaje huku, utaenda kujionea. Haya ni baadhi ya mawe ambayo yaliwekwa kama utatu mtakatifu, yani nikimaanisha eneo hili ndipo kafara huwa inafanyika ya Pastor Ezekiel Odero. Wewe unayenitazama, tazama mwanzo hadi mwisho. Hili ni eneo ambalo lina mazingira fulani hivi mazuri na ya kuvutia, lakini ndani yake kuna misukule ambayo ni hatari. Na Odero inasemekana kabisa katika hili eneo ndipo eneo ambalo Odero aliweza kufika na kutoa baadhi ya nyeti zake za siri. Ukiacha nyeti za siri pamoja na kutoa baadhi ya sehemu ya paja na ya tako na kulibandika katika jiwe ambalo mnayaona yale pale mbele. Pale tutafika pale pale. Mtazamaji, wewe ambaye hujasubscribe hutaweza kuona kabisa, lakini mimi naenda kukuonesha kinaga ubaga. Kama mnavyoona, haya ni maeneo ambayo Pastor Ezekiel Odero aliweza kufanyia kafara yake mnamo mwaka 1995. Nasema hivi, wewe ambao hujasubscribe hutaweza kuona. Ninamaanisha kwamba hutaona kitu chochote juu ya hili pango na juu ya huu mlima. Huu ni msitu mnene ambao Pastor Ezekiel Odero aliweza kufika eneo hili na kufanya kafara zito. Je, kafara hiyo ilifanyika eneo gani?
Naenda kukuonesha bonde hatarishi zaidi ambalo pia lina wanyama wakali, majoka na mavitu ya hatari ambayo yapo huku juu. Wewe ambaye hujasubscribe hutaweza kuona, nikimaanisha hutaweza kuona kivipi kwamba eneo hili kwanza kabisa likumbuke limepigwa moto wa kutosha. Je, huu moto ulifikaje fikaje? Mimi na wewe hatujui, lakini ni eneo ambalo Pastor Ezekiel Odero alifika na kufanya vitu vyake. Tazama kule juu kwanza, tazama maeneo hayo unayoyaona. Hilo hapo ndipo ambapo bonde watu wanaruka na kupaa na kufika katika hilo eneo. Lakini pia nilikwambia utaenda kuziona nembo moja baada ya nyingine, nembo za Freemason ambazo Bwana Odero amezibandika hadi kuhakikisha unafika katika eneo lake ambalo yeye anakaa. Kila sehemu kuna nembo. Je, hiyo nembo inawakilisha nini? Mimi na wewe hatujui hiyo nembo inawakilisha nini, lakini leo hii tutaenda kushuhudia mazito zaidi baadhi ya vitu ambavyo Odero kavifanya na kuonesha mwanzo mwisho, na kuonesha mwanzo mwisho, mwanzo kinaga ubaga, ambapo Odero aliwahi kusema mwenyewe kwamba pasipo Freemason no one can stand in Kenya. Unaambiwa kwamba Wakenya wanazidi kuteketea kwa sababu ili eneo lote unaloliona ni Pastor Ezekiel Odero huwa anakuja kwa ajili ya misa za usiku na misa za Freemason na misa ambazo kila mmoja hawezi kuamini kwamba huyu ni Odero na huyu ndio Devoshpa. Tazama alama iliyoko kwenye hili jiwe na hisi unaiona ilivyochongwa kabisa. Hii inaitwa Illuminati Nation Nembo ambayo pia ipo kwenye kifungo cha Biblia na baadhi ya vifungu vya Biblia vikiandika kwamba hili eneo ilipaswa Odero aweze kulifikia na aweze kufanya yake. Wewe ambao hujasubscribe hutaweza kuona. Wewe ambao hujasubscribe hutaweza kuona. Kwa nini nakwambia hutaweza kuona? Kwa sababu utakosa vitu vingi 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 sana ambapo katika ili eneo lipo. Wewe ambao hujasubscribe nimekwambia hutaweza kuona kwa sababu hutaona vipi wakati umeacha kusubscribe na una akili za kijinga na unakuwa mnafiki mnafiki na unakuwa mbea kama chawa. Utakosa kujiangalizia hivi vitu. Lakini tunaangalia kule chini, kule ni bonde ambalo Odero pia anafika na kufanya yake katika hili eneo. Hizi ni mandhari nzuri kabisa kama mnavyozitazama na ambazo zinatisha pia. Kwa hiyo ukifika hili eneo utajionea mambo mengi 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 mno. Karibu, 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 tazama misukule na vitu mbalimbali vya kutisha ambavyo vipo katika hili eneo. Wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.